Ni siku ya Jumanne tarehe 16 mwezi Julai mwaka 2024. Mshambuliaji wa timu ya taifa ya Ufaransa Kylian Mbappe ametambulishwa rasmi leo mbele ya maelfu ya mashabiki katika uwanja wa Santiago Bernabeu kama mchezaji mpya wa Real Madrid. Mbappe alifanyiwa vipimo kisha baadaye akafanya ziara katika maeneo tofauti ya klabu ya Los Blancos akiwa anaongozwa na Rais Florentino Perez. Ametia saini kandarasi ya miaka 5 ambapo atakuwa akipokea pauni 250,000 kila wiki na pia amekabidhiwa zaidi ya pauni milioni 128 kwa kukubali kujiunga na mabingwa hao wa ligi kuu ya soka nchini Uhispania. Kocha Gareth Southgate aliye na umri wa miaka 53 amejiuzulu rasmi kuwa mkufunzi wa timu ya taifa ya England baada ya kupoteza kwenye fainali ya kombe la Euro dhidi ya Uhispania siku ya Jumapili. Southgate ameiongoza Three Lions kwa kipindi cha miaka 8. Alikabidhiwa mikoba mnamo mwaka 2016. Miaka 2 baadaye akaisaidia England kufuzu nusu fainali kwa mara ya kwanza ndani ya kipindi cha miaka 28 kwenye kombe la dunia nchini Urusi. Kisha akaiongoza England kufuzu fainali yao ya kwanza ndani ya miaka 55 kwenye makala ya mwaka 2020 ya kombe la Euro. Tayari hivi sasa shirikisho la soka nchini England limeanzisha mikakati ya kumtafuta mrithi wake. Inaaminika kwamba wapo baadhi ya wakufunzi ambao wameorodheshwa. Wa kwanza ni Eddie Howe ambaye ni kocha wa Newcastle United, Frank Lampard kocha na kiungo wa zamani wa Chelsea na nahodha wa zamani wa klabu ya Liverpool Steven Gerrard. Manchester United hiyo jana ilipoteza bao moja komboa ufe katika mechi ya kujipima nguvu kwa maandalizi ya msimu mpya dhidi ya Rosenborg iliyochezwa katika taifa la Norway. Kikosi cha Red Devils kilijumuisha wachezaji wengi chipukizi kama vile kiungo wa timu ya taifa ya Tunisia Hannibal Mejbri, lakini pia kulikuwa na wachezaji wazoefu kama Jonny Evans, Aaron Wan-Bissaka, Casemiro, Mason Mount pamoja na Marcus Rashford. Baada ya hapo Manchester United wataelekea katika taifa la Uskoti ambapo watakabana koo na timu ya Rangers siku ya Jumamosi tarehe 20, kisha wasafiri hadi Marekani ambapo watacheza mechi tatu dhidi ya Arsenal, Real Betis na Liverpool. Baadaye watarejea England kabla ya mechi ya ngao ya Community dhidi ya mabingwa wa EPL Manchester City tarehe 10 mwezi Agosti. Tukisalia Old Trafford, baada ya kukamilisha usajili wa mshambuliaji wa Uholanzi Joshua Zirkzee ambaye ametia saini kandarasi hadi mwaka 2029, Manchester United inaaminika kwamba imemuulizia mlinzi wa timu ya taifa ya Ujerumani Jonathan Tah kutoka mabingwa wa Bundesliga Bayer Leverkusen aliye na umri wa miaka 28. Ni mchezaji ambaye alikuwa inasemekana anakaribia kujiunga na Bavarians, lakini hivi sasa bado hakuja kuwa na maafikiano. Red Devils wanaangalia kama kutakuwa na mpenyo kujaribu kumshawishi ajiunge nao. Kocha wa zamani wa United Jose Mourinho anapanga kumsajili winga wa England Jadon Sancho ajiunge na klabu ya Fenerbahce nchini Uturuki na yuko tayari kumwachilia fulbeki wa timu ya taifa ya Uturuki Ferdi Kadioglu aliye na umri wa miaka 24 ambaye amekuwa akiwindwa na Manchester United pamoja na Arsenal. Duru hii leo zinaarifu kwamba Manchester United wamedinda kuchukua ofa ya pauni milioni 30 kutoka kwa mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Uturuki Galatasaray ili kumwachilia kiungo wa Skoti Scott McTominay umri wa miaka 27. Katika maandalizi ya msimu mpya, Chelsea hiyo jana ilizindua jezi mpya ya nyumbani ambayo itatumika katika msimu wa mwaka 2024-2025. Jezi hiyo ya rangi ya samawati ina miale ya moto ambayo inaashiria motisha kwa wachezaji kujituma zaidi ili kushindania mataji msimu ujao. Miongoni mwa wachezaji waliotumika katika kuzindua jezi yenyewe ni viungo wa kati Moises Caicedo na Conor Gallagher, nahodha Reece James pamoja na mchezaji bora msimu uliopita Cole Palmer. The Blues inasemekana kwamba wako tayari kumwachilia winga wa England Raheem Sterling ili kusajili mchezaji mpya. Miongoni mwa wachezaji wanaowamezea mate ni winga wa Ujerumani Karim Adeyemi kutoka Borussia Dortmund pamoja na winga wa timu ya taifa wa Hispania Nico Williams kutoka klabu ya Athletic Bilbao, ingawa ni mchezaji ambaye anapigiwa upato kujiunga na vigogo wa Uhispania Barcelona.
Chelsea wamekaa ange, iwapo Barca watashindwa kumsajili Nico Williams, basi watafanya hima ili atue darajani. Liverpool inapanga kumsajili mlinzi wa England Maguire aliye na umri wa miaka 24 kutoka klabu ya Crystal Palace. Inaaminika kwamba amedinda kuongeza mkataba Selhurst Park, lakini mchezaji ambaye amekataa kuondoka Crystal Palace ni kiungo wa England Adam Wharton, umri wa miaka 20, ambaye anawindwa na timu tofauti barani Ulaya ikiwemo Manchester City, Real Madrid pamoja na Bayern Munich. Liverpool aidha bado ina nia ya kumsajili mlinzi wa timu ya taifa Ureno Gonzalo Inacio, umri wa miaka 22, kutoka mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Ureno Sporting Lisbon. Arsenal inapigiwa upato kukamilisha usajili wa kiungo wa Uhispania Mikel Merino aliye na umri wa miaka 28 kutoka klabu ya Real Sociedad, ingawa pia anameziwa mate na klabu ya Barcelona. Vilevile wanabunduki wanaimani kwamba watakamilisha usajili wa mlinzi wa Italia Riccardo Calafiori kutoka klabu ya Bologna, ingawa mazungumzo hivi sasa yamechukua mwendo wa kobe. Manchester City watafanya mazungumzo na mshambuliaji wa Argentina Julian Alvarez ili kumshawishi asalie katika timu hiyo msimu ujao. Alvarez ambaye inaaminika kwamba amedinda kuongeza mkataba akitaka nafasi kwenye kikosi cha kwanza, anawindwa na timu tofauti ikiwemo Chelsea na Paris Saint-Germain nchini Ufaransa. Lakini City huenda ikamwachilia winga wa England Jack Grealish ambaye fomu yake ilishuka msimu uliopita ndiposa akatemwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya England. Hata hivyo, Citizens wanatarajiwa kukamilisha usajili wa kiungo wa Uhispania Dani Olmo kutoka klabu ya RB Leipzig nchini Ujerumani kwa takriban pauni milioni 50. Nahodha wa timu ya taifa ya Uhispania mshambuliaji Alvaro Morata anakaribia kujiunga na klabu ya AC Milan nchini Italia kutoka Atletico Madrid kwa takriban euro milioni 13. Klabu ya Everton inapanga kumsajili winga wa Italia Wilfred Gnonto aliye na umri wa miaka 20 kutoka Leeds United. Mshambuliaji wa Gabon Pierre-Emerick Aubameyang umri wa miaka 35 anakaribia kujiunga na klabu ya Al Qadsiah nchini Saudia kutoka klabu ya Olympique Marseille nchini Ufaransa ambapo alishamiri msimu uliopita akicheka na wavu mara 30 katika mechi 51. Aubameyang anajiunga na nahodha wa zamani wa Real Madrid fullback wa Uhispania Nacho. Klabu ya Al Ittihad nchini Saudia inakamilisha usajili wa kiungo wa Ufaransa Houssem Aouar kutoka AS Roma nchini Italia kwa takriban euro milioni 12. Olympique Lyon imeteka nyara usajili wa mshambuliaji wa timu ya taifa ya Georgia Georges Mikautadze aliyekuwa anakaribia kujiunga na AS Monaco. Lyon wanamsajili kwa euro milioni 18. Na hatimaye Arsenal imedinda kuchukua ofa kutoka klabu ya Fulham waliokuwa na nia ya kumsajili kiungo wa England Emile Smith Rowe umri wa miaka 23. Mwisho wa makala leo.